Okay, leo tutakwenda kukufundisha jinsi ya kufanya sauti yako isikike kwa ubora zaidi kama inavyosikika hapa kwangu. Zeni hapa kwangu natumia smartphone ya kawaida. So that mimi, lakini nitakupa njia nyingine pia ambayo inafanya sauti kuwa HD, yani quality, sauti ile ambayo ni quality kwenye videoyako ili watu waweze kukupata vizuri kabisa. Mimi unaoniona hivi sasa naitwa Sauti ya Sifa kama kawaida. Hii hapa ni Teacher Sauti ya Sifa. Wewe ambao umesubscribe au ya chama la wana, so that imeendelea kunifuatilia mimi ili kuenjoy, ili kujifunza mambo mengi sana. So twenzetu. Yes, na kuona umeshika microphone. So na kuona umeshika microphone.
Microphone?
Hii ni microphone.
Hii ndo microphone, hii microphone. Microphone. Mimi mbona sielewi kuhusu microphone? Hichi kidudu japo ni kidudu dukani nikikipenda nikakinunua, lakini sijui kazi yake, yani nakishangaa tu, labda unaweza kuelekeza, lakini hapa microphone mimi sijui chochote hapa. Kama unakifahamu?
Sawa sawa, haujakosea. Hii inaitwa microphone. Huenda ukawa ufahamu, lakini Teacher Sauti ya Sifa niko hapa kwa ajili ya kukufundisha na pia kuwafundisha watu wanaonitizama sasa hivi kupitia Teacher Sauti ya Sifa. So na mic mbili ambazo zote zinatumika kwenye simu yako ili kuweza kuleta quality wa video, yani HD voice. Kuna vitu viwili hapa. Kwanza mimi natumia simu ya kawaida. Nadhani utakuwa unataka kujua hiyo simu ya kawaida naitumiaje. Lakini pia kuna microphone. Hii microphone kama hujawahi kuiona, nitakuonesha. Hii ndio ambayo hasa watu wengi sana wanaitumia sasa kwenye video zao. Hem, ngoja haifungue mwenye nayo tuone ipoje ndani. So hii ni microphone. Microphone. Hii microphone unaweza ukaiagiza kwa online au ukainunua maduka ya wale wanaouza vitu kama vile computers, wanaouza hard disk, phone nini, utaikuta hii microphone. Kwetu huku Tabora inauzwa 25,000. Sijajua kwako kwa upande wako inauzwa shilingi ngapi. Ila so that mimi nikwambie tu, hii nayo inasaidia sana katika sauti kufanya kuwa quality kwa HD. Umeona kadude fulani kama haka, nadhani ushawahi kuwaona watu wengi sana wanakatumia kama huyu.
Hello guys, this is the best budget friendly microphone that you can get for your content creation like interviews. So today we are here in the streets. We are trying to interview a friend here. Let's hear how it sounds. So what's your name?
Sophie.
Sophie, I have a question for you. Who are your top 3 best musicians in Kenya?
Bien, Nyash.
Hata mimi pia waga natumia microphone lakini kwenye maigizo yangu. Lakini wewe leo labda huenda ukawa una microphone, sasa ukataka kutumia simu yako ya mkononi. Ngoja basi nikuoneshe kwamba hii microphone inatumia charger ambayo inafahamika kwa jina la iPhone. Ukiwa na iPhone unaweza kutumia microphone, umeona? Lakini pia ukiwa na Type C, umeiona? Unaweza kutumia pia microphone Type C. Wale ambao wana Type C unachomeka, alafu zeni unawasha kidude hichi hapa tap. Utakuja kuniambia siku nyingine nikufundishe jinsi ya kutumia kakadude kama ufahamu. Ukishakawasha basi kana connect kenyewe moja kwa moja na unaendelea kutumia microphone, ndio unaikuta watu wameiweka hapa. Umeona? So that me, lakini situmii microphone. Natumia simu yangu hii hapa ambao unaiona hapa nimeishika. So hii shika. Sasa huenda ukawa labda hauna microphone, na microphone ni kitu rahisi sana kuitumia kama hichi. Ukawa una simu ya mkononi unataka sauti iwe HD, kwa sababu hata mimi hapa natumia simu ya mkononi. Hem, sikilizia sauti, hata aende mbali wapi, Lakini simu yangu itakuwa inaongea. Kameramani, nenda popote unapoweza, lakini utuone tu. Sogea nyuma. Yes. Kameramani anasogea nyuma japokuwa kuna upepo hapa, lakini nadhani unanipata, unanipata, unanipata. Kameramani anasogea nyuma. Kameramani sogea, bado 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 bado. Bado sogea, wajue kabisa kwamba natumia hii simu ya mkononi hapa, situmii microphone, natumia simu ya mkononi. Bado sogea tena, sogea tena. Bado. Yes, nadhani sasa unaona kwamba hapo iko mbali zaidi, lakini bado sauti inasikika kwa UHD ule ule, kwa quality ule ule, so that mimi unamuona na dogo ule pale anapita hapo. Hapa tuko mtaani, tuko live kabisa hapa. SS Teacher Sauti ya Sifa, tuko live. Unaona na watu wanapita kule. Hiyo iko mbali kabisa, lakini bado inanishika, bado inanishika. Sasa nisiongee sana, huenda ukawa unajiuliza nawezaje kutumia au nawezaje kuedit kitu hicho. Kameramani njoo. Yes, kameramani wakati anasogea nikukumbushe tu kufanya kitu kimoja. Hakikisha basi unabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zangu za mafunzo kama hizi, ili kuwa wa kwanza kupata maujuzi kama haya, lakini pia like, lakini pia toa comment. Leo nilikuwa nimekuja kuelekeza jinsi ya kutumia microphone pia simu ya kawaida. Simu ya kawaida wanaitumia wengi kama hawa.
Alafu wewe ndio ula mtandaoni unapigwa sana, unakanda sana.
Sasa hata kama anapigwa ndo nipigwe Sasa ndo nipigwe bila sababu, nipigwe.
Yaani wewe ushazoea kukanda sana wewe. Sasa napo unaambia nilimwagia maji nani?
Aliyekumwagia maji ni huyu bwana. Mimi nimekumwagia
Ah, sijamwagia mimi kiongozi.
Kaka, alimwagia maji nani?
Sijamwagia maji yangu hayapo.
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli, akili zangu ziko niko hopeless.
Nadhani umewacheki hapo. Hao wanatumia simu za kawaida. Sasa wanatumiaje? Twende hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza, kwenye simu yako hii itabidi uwe umebonyeza neno ambalo limeandikwa record kabla hujaanza kurekodi video. Umenielewa? Kwenye hii simu itabidi uwe umebonyeza neno lililoandikwa record kabla hujaanza kurekodi video yako kwenye simu nyingine. Kwa hiyo tunaona hapo hatua za kuchukua ni hatua mbili. Unatakiwa urekodi video lakini pia urekodi sauti. Alafu then ukisharekodi sauti, bonyeza na video ianze kujirekodi. Wakati inajirekodi na video hiyo inajirekodi, uko sawa? Vyote kwa vinajirekodi kwa pamoja. Wakati vinajirekodi kwa pamoja, so that me kitatokea, yani itatokea hivi, audio itakuwa huku, video kule. Sasa cha kufanya wewe utachukua audio ya huku utaiweka kule. Alafu then ukishaiweka hivyo utaenda kwenye kuedit sasa. Unataka kujua tunavyo edit? Njoo nikuoneshe. Okay. Sasa leo tutakwenda kujifunza au tunakwenda kuweza kufanya editing ya kuweka sauti. So kwenye simu yako itakubidi uwe na ile video ambayo ulikuwa unajirekodi pale, lakini pia kwenye simu yako itakubidi uwe na sauti ambayo ulikuwa unarekodi kwenye simu nyingine. Yaani video ulikuwa unajirekodi kwenye simu nyingine, sauti ulikuwa unajirekodi kwenye simu nyingine. Cha kufanya sasa itabidi uwe navyo vyote kama nilivyokuwa navyo mimi. Tukiingia hapa kuna faili, ile sauti ambayo nilikuwa najirekodi pale mwanzoni, so nishaileta hapa. Yes, tunaona hapa kuna video yangu hii hapa ambayo nilikuwa najirekodi ambayo ni hii hapa.
Yeah.
Okay. Leo tutakwenda kukufundisha jinsi ya kufanya sauti yako isikike. Nadhani umeona kwamba haina uzuri yani wa sauti. Ehe, sasa lakini pia ukishakuwa na hiyo video itakubidi uwe na audio ambao ulikuwa unarekodi kwenye simu nyingine. Hii hapa ambayo nimeiandika sauti. Hii nilikuwa najirekodi pia kwenye simu nyingine. Nikukumbushe tu kwamba hii ni video ambayo au hizi sauti au mfumo au hizi video ni ile video ambayo uliiona mwanzo wakati kabla hujaingia hapa kwenye edit. Sasa hapa ndo na edit mpaka ikatokea kama pale mwanzo. Hii hapa, hii ni sauti ambayo nilikuwa najirekodi, yani narekodi kwenye simu nyingine, lakini video ilikuwa inarekodiwa kupitia hii simu, ila sauti ilikuwa inarekodiwa kama uliona pale nilikuwa nimeshika simu. Sasa ukishakuwa nazo Hii sauti hii hapa ambao hapa inaunguruma, lakini pia ukawa na video hapo, utakuwa umemaliza. Hatua inayofuata inatakiwa uwe na editor yoyote, ila mimi nitakushauri utumie YouCut, lakini pia kama una CapCut au CapCut, ehe, ile sijui CapCut sijui CapCut, ila vizuri ukatumia YouCut ambayo ndo hii hapa unayoiona hapa. Ukishakuwa nayo hii utaibonyeza tu tap. Ukishaibonyeza itakupeleka moja kwa moja home. Ehe, na hiyo application inapatikana wapi? Inapatikana Play Store. Andika YouCut itakuja hapa Play Store, utabonyeza kajumlisha aka. Ukishakabonyeza kajumlisha, nenda pale new project utabonyeza. Ukishabonyeza new project itakuletea video zako zote. Bonyeza ile video yako ambayo ulikuwa unajirekodi, utaichagua wewe mwenyewe video gani ulikuwa unajirekodi. Ukishabonyeza video yako ulikuwa unajirekodi, ndio hii hapa. Umeiona eh? Chini kabisa hapa kuna sehemu moja kuna katiki, utapiga tiki. Ukishapiga tiki utabonyeza kamshale kamoja ambako ndo unaelekea kwenye edit, aka hapa chini aka utakabonyeza. Ukishakabonyeza utaplay video yako ione inaendaje.
Tia.
Okay. Umeona hapo kasema okay, kwa hiyo utakata tap. Ukishakata hapo kwenye okay, na hapo sasa utatafuta sauti yako ambayo ulikuwa unajirekodi kwa simu. Hapa utaenda hapa kuna muziki hapa. Tap. Ukishabonyeza hapo kuna muziki, tafuta sauti yako kwa jina lolote ulilolisave. Mimi nilisave pale, kama unakumbuka, niliandika sauti. Kwa hiyo utabonyeza tu sauti, yani rename huo muziki wako, kwa sababu ukiwa na rekodi yanakuja kuja manamba namba ambayo hayaeleweki. Ila ukisha rename utaandika jina lolote, yani utabadilisha jina. Sauti hii hapa, kwa hiyo utaibonyeza. Umeona? Baada ya hapo ta US. Nikisha US, sauti ndio hii hapa imekuja. Sasa taitafutia wapi inaanza kuongelea, mawimbi gani makali ambapo inaanza kuongea. Tatafuta tafuta tafuta tafuta, haya hapa. Haya ndo mawimbi makali, kwa hiyo inaanza kusikikia hapa.
Okay.
Unasikia hapo? Okay. Takata tap. Kukata unabonyeza aka ka script aka hapa script, unakata tap. Ukishakata unakishika hichi kipande cha huku mwanzo hichi tap. Ukishakishika unakidelete tap, umeona? Alafu zeni unashika huo mziki kama nilivyoshika hapa. Hapa nimeushika na usogeza huku. Umeona eh? Nikishausogeza
okay.
Umeona hapo kwenye okay. Ta force huu mziki ulingane, yani ako ka okay kaendane. Tafanya hivi. Umeona? Yani ina force maneno yaendane hapo.
Okay. Leo tutakwenda kukufundisha.
Umeona hapo yanavyopishana.
Jinsi ya kufanya sauti yako isikike kwa ubora zaidi kama inavyosikika hapa kwangu. Zeni hapa kwangu na
Umeona eh? Sasa mimi cha kufanya nikishaona maandishi yanatofautiana kama hivyo, nitaforce tu yailingane.
Okay. Leo tutakwenda.
Umeona bado?
Okay. Leo tutakwenda kukufundisha jinsi ya kufanya sauti yako isikike kwa ubora zaidi kama inavyosikika hapa kwangu.
Bado.
Zeni
Na force tu maandishi hapa yalingane. Ah, yes, sauti zilingane. Taangalia.
Okay.
Okay, inaanzia hapa. Kwa hiyo utaleta huu muziki mpaka hapa. Umeona eh?
Okay. Leo tutakwenda
Yes, simu yangu hapa itajizima kidogo kwa sababu ndo maana inaganda kumbe.
Okay. Leo tutakwenda kukufundisha jinsi ya kufanya sauti yako isikike kwa ubora zaidi kama inavyosikika hapa kwangu. Zeni hapa kwangu natumia
Ya kawaida. So that mimi, lakini nitakupa njia nyingine pia ambayo inafanya sauti kuwa HD, yani quality, sauti ile ambayo ni quality kwenye videoyako ili watu waweze kupata vizuri kabisa. Mimi unaona hivi sasa naitwa Sauti ya Sifa kama kawaida. Nadhani umesikia hapo, sauti zimeshashikana kwenye video. Hakikisha sauti zinashikana, yani zinashikana vizuri sana. Zisiposhikana utaona vitendo vya kwenye video na kwenye sauti havifanani. Yani mtu anaongea kwanza ndo kitendo kinafuata, kitendo kinaanza ndo mtu anaongea. Kwa hiyo hakikisha vinafatana vizuri kabisa kama mimi hapa. Okay. Leo tutakwenda kukufundisha jinsi ya kufanya sauti yako isikike kwa ubora zaidi kama
Basi turudie sasa hapa. Umeona ukishafanya hivyo sauti zikishaendana, hapa chini kwenye videoyako hapa, hii video utaipunguzia sauti kabisa.
Okay. Leo tutakwenda kukufundisha jinsi ya kufanya
Umenipata tayari hapo?
isikike kwa ubora zaidi kama inavyosikika hapa kwangu. Zeni hapa kwangu natumia smartphone ya kawaida. So that mimi, lakini nitakupa njia nyingine pia ambayo inafanya sauti kuwa HD, yani quality sauti.
Yes, nadhani umenipata, lakini pia nilipo hapa pananikera kweli kweli mtazamaji, yani naona makelele kelele, mavurugu vurugu.
Naam, nadhani umejifunza jinsi ya kutumia simu kuwa kama mic na ionyeshe HD, ionyeshe quality zaidi kuliko hata haka. Lakini ukiwa nako haka ni vizuri zaidi kwa sababu hautosumbuka kuedit. Utaenda nako moja kwa moja, yani videoyako ukisha irekodi huko, hii itakuwa inakupeleka sauti moja kwa moja kwenye video, tofauti na haka na tofauti na simu. Hii microphone itakuwa inapeleka moja kwa moja na pia inashika kwa umbali mrefu zaidi. Ningeweza kukuonesha lakini so that me kwa sasa tuishie hapa. Sijaja kukufundisha kitu hichi, nimekuja kukufundisha simu. So tunaona hata hapa simu nikiacha ikaenda mbali, kamera nenda mbali na simu niache hapa, tuone kama itasikika. Yes, simu hapa hapo. Naam, sasa tunaona hapa kwamba hii hapa simu naipeleka huku. Umeona, unanisikiaje hapo? Umeona? Kwa hiyo sasa tunaona kabisa kwamba simu ndio inayosaidia. Sasa nikwambie kitu kimoja. Aka hapa kanauzwa 25,000, ukiwa mjinga mpaka 45,000, si ndio eh? Lakini pia kama una simu mbili unaweza kutumia kama mic. Hata kuigiza unachomeka phone, ukishachomeka phone una record, mtu anaivaa, mtu anafinga simu mfukoni, mic ile ni mic, ile phone yenye mic inakaa hapa, mtu anaigiza, then baada hapo mna stop, mna save. Hivyo hivyo ndio mnavyojitafuta kabla mjaanza kutumia vitu kama hivi. Mimi mwenyewe hichi kitu sikipendi. Napenda ile mic ya kushika kabisa. So that mimi naamini kwamba taipata kwa sababu niko hapa online. Asante sana kwa kuangalia videoyangu mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Teacher Sauti ya Sifa. Nilikuwa na huyo hapa mtu ambaye alikuwa mshamba, hawezi kutumia microphone, lakini naamini na yeye kashajua kutumia microphone. Kanunua kitu hichi, kapenda tu anakivaa hapa, ehe, anakivaa, ehe, umeona hapo? Wewe umemvalisha hivi anaona la kabisa. Kwa hiyo kanunua kitu hichi ili kwa ajili ya kufanya ushamba kama hivi, ehe, ajui kitu anachokifanya. Kama umenunua kitu hichi, hakikisha una simu ambayo inatumia Type C, lakini pia una simu ambayo inatumia chaji ya iPhone ile. Sasa wewe umenunua kitu hichi afu una simu ya button. Jamani. Bye.